Na mtazamaji, tunakukaribisha sasa tuzungumze masuala ya soka na ndugu zangu ambao pia wao wanakula, wanalala, wanaoga soka, wako mbioni kuchangia masuala ya soka kwa njia moja ama nyingine. Ni washukuru kwa kutengeza muda na kutenga muda na kuja. Michael Kwambo asante sana, Bramwell asante sana, Kiaria shukran sana, Boniface asante sana. Leo tarehe 27 tunazungumzia siku moja kabla tuende katika mechi ambayo huwa ina historia katika soka hapa nchini Kenya. Lakini ukiangalia ni wachache mno wanaizungumzia. Jana kumekuwa na taarifa Gor Mahia wakizungumza kuhusu kutaka kinachofanyika kiweze kuahirishwa kisiharibu ule utamu wa debi. Na sasa hivi FC Leopards jana akatoa barua ilionekana imetoka, lakini leo kuna barua imetumwa ambayo inasema kwamba tuache yale yaliyo ya jana. Debi haina msisimko kama miaka ya nyuma, Boniface Ambani, na wewe ushavaa ile jazi na ukaitumikia. Unadhani tatizo liko wapi?
Kwanza nashukuru kwa studio. Naona Kiaria Mbugu hapa muda mrefu, kijana kutoka Malava. Sija nataka kuwa president. Kwambo bana, tulikuwa na Mumias mara mwisho. Nashukuru bana, ilikuwa tu maneno ya soka pia. Kwa hivyo nashukuru kwa studioni, lakini labda kuzungumzia tu labda mechi ya Gor Mahia na AFC Leopards. Nadhani nitarudi kwa upande wa marketing kwanza, viongozi wetu wenyewe. Yeah? Dabi ndio hii, watu wengi hata hawajui dabi kama iko haipo. Tofauti sana na nitazungumzia dabi ya Tanzania, Yanga na Simba. Yanga na Simba wakati wanaenda kukutana mwezi mmoja tayari ushajua kuna dabi tarehe fulani. Hamna, na haitaahirishwa, siku ni ile ile, saa ni ile ile. Kuna siku Simba ama zilikuwa Yanga walijaribu kuahirisha muda tu, si siku, time ya hiyo dabi kwanza. Dabi ilikuwa inaanza saa 11, wakajaribu kuandika barua ipelekwe saa ngapi? Saa 1. Ilileta shida, ilileta tumbo joto sana. Wakasema dabi masaa ni yale yale. Kwa hivyo kwangu kidogo naweza rudi nikasema kidogo ile marketing, ile kuhamasisha mashabiki, mechi ipo, hiyo yote inarudi kwa uongozi. Angalia tu Mandonga juzi amekuja hapa. Mandonga, yani kabla wiki moja ama mbili apigane, yeye tayari watu washajua.
Watu walijua kwamba kuna
Unaona sasa hivyo ndio Watanzania kidogo wako mbele yetu. Hivyo sisi hapa kidogo naweza rudi nikasema uongozi kidogo wa soka haswa katika pia vilabu wanatuangusha sana.
unatuangusha. Kiaria, mimi najua kwamba wakati mwingine kama kuna hizi dabi unakuta kwamba ile home team wewe inajaribu kuweza kuwavuta mashabiki wengi, kwa sababu pia ile ni njia mojawapo ya kupata hela ya kusaidia timu, lakini pia ile timu ambayo ni pinzani inajaribu kupeleka mashabiki ndio pia wapate sauti ya kusupport wachezaji wao. Kwa timu zote zinajaribu kupush mashabiki. Mbona hata hii home team katika hii derby ambayo inachezwa Nyayo pia imenyamaza, ni kama haitaki kupata value ya mechi yenyewe kama utajaa kwa kiwanja
Unapata vile legend amesema hapo, hiyo uongozi, alafu kuna tunachukulia vitu for granted. Muda umeenda na muda umebadilika. Hii si zile wakati za kitambo tulikuwa tunafuatilia, tunasikia mpira inatangazwa kwa redio, unatoka kwa nyumba unaenda. Lazima utengeneze hii mpira, uipackage, ulete kwa wadau na wauzie, kueleza kuwa inaleta nini. Kuna wakati hiyo home team saizi ndio ambaye ni AFC Leopards. Kuna muda hapo hivyo 2021, 2011, 2011, 2012 hapo wakiwa sponsored na Mumias walitumia almost 800,000 kwa marketing, lakini game ya Mumias ambayo ilichezea Mumias na mvua ikanyesha huko mpaka mafans wakapiga duster kwa uwanja, ilirudisha hiyo pesa. Game moja pekee ilirudisha hiyo pesa. So tumechukulia vitu kwa urahisi na tutaki kuchukua majukumu kama uongozi na relevant stakeholders ambao wanahusika katika hii vitu. Home team ukijaribu kufuatilia unapata pia kuna mambo mingi yenye inakera na kusukuma mashabiki mbali sana, na hiyo inaudhi. Unapata unasikia mara sijui their sponsorship pesa imetoka sijui pesa ngapi, lakini unapata washakula pesa ishatumika kabla season iishe, unapata 3/4 ya pesa ya sponsorship imefanya nini, imetumika.
hata kabla ifike.
So tutarudi tu pale, turudi, naweza sema mpira inataka reset. Muda umebadilika na ile approach ambaye teams zinazipatia itabidi warudi wajibadilike hao wenyewe. Ukirudi hadi kwa wachezaji, Na nilisema hii last week, ukirudi kwa wachezaji wenyewe ama na technical bench na ofisi, utapata ni wachezaji watatu wanne wanauza hii game. Ukienda hapa ni nchi jirani, utapata karibu kila mchezaji, yani kila mtu mwenye anahusika amejitoa na kujiuza.
Na push. Naam, na kitu tuzungumze kitu kimoja kwa sababu hapa hizi ni timu ambazo zina wadhamini wakubwa. Na saa ingine mdhamini anaangalia jinsi ambavyo kama alivyosema Kiere timu inajibeba, kwamba lazima muweze kuhakikisha kwamba mmeplan vizuri, mmefanya marketing yenu. Kuna watu wanatembea katika media house, mnakuwa na theme za kumarket katika social media ili mpush ile timu. Pia yule mdhamini anajua wazi kwamba mimi sikufanya makosa kuweza kuipa hii club team. Tumekuwa na shida ya kupata wadhamini. Wadhamini wakija pia tujajipanga vizuri kuweza kumuonesha mdhamini kwamba yes, ulistahili kuwa FC Leopards, ulistahili kuwa Gor, Tusker, KCB na hao wengine. Shida iko wapi, Bramwell?
Rashid, shukran sana kwanza kwa kunialika tena na kongole kwako kwanza kwa kazi.
Naam.
Najua Kiswahili changu ni cha mtaa. Kazi mufti.
Safi sana. Karibu sana.
Haya, tuseme kazi mufti.
Naam.
Unafanya kazi fiti sana mashinani.
Naam.
Na kuna sababu kwamba nimechukua hiyo approach. Tuanze na wewe kwa jamii. Uko na tournament yako ya mashinani. Finali ni lini?
Najua kawa kila siku ikifika tarehe 18 tunafunga mchezo.
Disemba.
Naam.
Juzi kama wiki mbili zilizopita niliona ulishaweka flyer kwamba unasajili teams.
Naam.
Already Rashid Super Cup ndio hiyo. Kwa hivyo already ushaanza mpango, sio?
Naam.
Turudi kwa dabi. Ambani amesema hapa kitu moja, amesema dabi ipewe heshima yake. Sisi tulikuwa tunajua one month ago, tulikuwa tunajua kwamba dabi, Mashemeji dabi ni tarehe 4 Februari. Tumejipanga, tumetoa mipango zetu, tumejua tarehe 4 tukishamaliza dabi tunaanza kuangalia mambo ya Valentines. Kidogo kidogo dabi imerudishwa to this Sunday. Where is the time ya kumarket hii game? Ukiangalia vizuri fixtures, kuna fixture congestion. Hauwezi laumu federation because tulianza late. Lakini pia usichukue hiyo lawama uwekee clubs. Because if you take a game like the derby, Mashemeji derby, FC Leopards wamecheza na Police midweek. Very crucial game, big game. Gor Mahia wamecheza jana Kasarani. So you have actually literally one day to market the derby. Never happen. Na mimi ningependa sana Nyayo Stadium ijae 30,000 watu wakuje pale.
Wamesema geti zinafunguliwa saa 3 asubuhi.
Lakini haitawezekana Rashid. Ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu if you want to bring people in the stadium lazima kufanyike marketing. Hii kitu ambayo unaniuliza ya kwamba clubs zinafanya nini leading up to the event. Tukuja kwa timu kama FC Leopards, and I'm sorry to say this, Boniface Ambani. FC Leopards wako na media team. Hii media team yao it's not empowered.
Yeah, you're right.
Hawana resources. Vijana wamejitolea, wanafanya kazi yao, lakini chukua hii, tuseme kama umesema FC Leopards wako na mdhamini. Amewapatia pesa. Chukua pa small percentage ya hiyo pesa, patia the media team, wawezeshe.
Wezesha.
Alafu wapatie targets. Waambie tumewapatia milioni 2 because of the derby. Na kwa hii milioni 2 tunataka watu 20,000 wakuja Nyayo Stadium. Nilikuwa napiga hiyo hesabu jana.
Yeah.
20,000 people, everyone paying 200 shillings. Hiyo ni pesa ngapi? Milioni 4, sio?
4 million.
4 million. Hii 4 million rudisha ile uli invest kwa media team, 2 million, bank the 2 million. Hiyo ni hesabu rahisi sana, yani haifai kuwe inatutatiza. So ni ukweli our clubs are not ready. I don't think we are ready to play at the top level.
So swali moja pengine nitakukatiza kidogo Bramwell.
Naam.
Is it kwamba we are not ready or we need to do something kwa leadership ya vilabu vyetu? Because I think kama wewe ni kiongozi umekaa na unajua hizi challenges zote na unajua umuhimu wa dabi na unajua vile unaweza kufaidika na hizi dabi na tunazungumza mambo hayo kwa imebakia siku moja. Problem ipo kwa wapi? Watu ambao wanasimamia.
Naweza
Wacha nimalizie tu, ni swali nzuri.
Naam.
I think it's a whole 360.
Nani wa kulaumiwa?
Hamna mtu wa kulaumu. Hawezi laumu officials. Yaani lawama iko kwetu sote. Hata sisi wenyewe kama wadau. Tukisikia kwamba Arsenal wanacheza na Manchester United, sisi wenyewe tuna share flyers. Tunaongea kwenye WhatsApp groups. Why can't we do that for our game? Are we doing it? Mimi mwenyewe Sunday nijitoe nyumbani nijipeleke stadium. Lazima tuchukue jukumu sisi wenyewe. Kama Jaza Study tulikuwa nasema tutoe lawama, federation ina lawama zao. Mimi tuseme serikali ina lawama zake, wadau wana lawama zao, lakini mimi mwenyewe kibinafsi nafanya nini kuimarisha hali ya soka nchini?
Naam, nikulete ndugu yangu Michael. Nafikiri umeweza kuyasikia, tunasema kwamba ni kama kidogo tumelala na sio vilabu peke yake, watu wengi wamelala katika hii shughuli. Ni mechi muhimu kwa kweli, ni mechi ambayo inaweza kufaidisha vilabu na ni mechi ambayo pia vilabu ambavyo vimeanza kule mashinani vina historia pana kuhusu Gor Mahia na FC Leopards. Pia wao wanataka kufika mahali wamefika. Uzito wa hayo yote hauonekani katika maandalizi ya mechi kama hii.
Kweli hayaonekani sababu jinsi kila mtu hapa amesema hakuna marketing ambayo imefanywa. Lakini pia upande wa dates hakuna certainty. Unajua venye Brahma amesema hapa, hata na legend pale amesema Kariakoo Derby huwa inajulikana, fixture ikitoka unajua 3 months from now game iko hivi. That should be the same case here, lakini haifanyiki. So kwa hivyo inakuwa vigumu kuplan. Sasa na pia venye umesema hapa hivi, ukicheza game on Thursday na Wednesday itakuwaje sasa tena unaanza maandalizi ya hii game ya Sunday? So across the board hakuja kuwa na hiyo leadership na direction, sababu hii ni product kubwa pia kwa federation in terms of wanaweza sell this as the biggest game in the country, yeah? Wapate sponsorships nyingi sana, broadcast, endorsements, kila kitu, lakini hakuna vision.
Hakuna vision. Nimeweza kuona vilabu vingi hata vile ambavyo katika daraja la chini kwamba watu wanapata information za klabu kupitia msemaji wa klabu, na msemaji wa klabu akijua kama kuna hata kama sio dabi, anakuwa wana themes za kupush kila mechi weekend yao.
Ndio.
Wakienda kwa mabanta social media wapi wanapush hivyo. Tumeona katika nchi jirani inasaidia. Unaweza kuona kwamba hata wale ambao wanajiona ni wasemaji wakubwa wakitolewa jasho na vijana wadogo ambao wanakuja na mbinu tofauti, lakini mwisho wa kwisha unaona kuna hype ya ile match. Gor Mahia FC, ligi yetu hapa nchini Kenya. Nafikiri mtu ambaye alipata information ya FC Leopards ambayo ameipata labda ni ya barua ya jana ambayo imeambiwa sio barua na vitu kama ni kama sisi wenyewe hatupendi vilabu vyetu ama
Ndio. Unajua pia kitambo upende club, club pia ikami kutongoze. Yeah? Kuwe na fan engagement. So venye Bram amesema media team haiko empowered, na hiyo ni the case across the board. Unakuta tu hype ni time ya game, unakuta update first minute bao nini, but in between the week mtu akwambia story ya injuries, squad update, coach amesema nini, ama hata labda msee alifanya blunder in training. Unajua hizo light moments, hizo ndio vitu ambazo zina kuengage, zinakuvuta close to the club. So lazima uwe na hiyo constant conversation, ndio nitakuja kwako. Na kudigress kidogo, juzi nimespend one month ushago time ya Christmas. Sasa unajua ukitembea hivi sokoni kila TV ni EPL. Mbona wametake a conscious effort, yeah? Wamesema hii game lazima kila mtu ataongelea. So pia sisi wenyewe venye Bram amesema lazima tukuwe na hiyo jukumu, tukuwe na hii ikwe ni conversation yetu, lazima tui own, lazima tukuwe our own storyteller.
tunaweza kuweza kuzungumzia na
Kiongezea hapo jambo, kuna kitu kwa kizungu, kwa kimombo tunaita compassionate fatigue. Hiyo watu kuongelelea magame. Majority ya hao watu wengi, hao wasemaji ama hizi shughuli mingi za media za hizi team ni ya watu kujitolea binafsi, kujituma. Lakini ile wakati unajituma hakuna mtu yoyote anakuja anakuappreciate. Kuna wakati nilianza kuongea kuhusu zoo mbaya. Iliongelea kuhusu zoo constantly mpaka ile wakati tulifika KPL na ile masaibu ilitupata. Hadi saizi sijachoka, lakini ukijaribu kuangalia kuna effort behind the scene.
Exactly.
Mdosi yuko pale, nikikaa ana appreciate hiyo effort.
Ana appreciate. Naam, naam.
Lakini ukipata kuna hizi wrangles, mimi nimefungua hiyo kama Brahma amepeana hiyo example. Gor saizi, sorry to say, one of the decorated club in the country haina nini? Haina Facebook page, haina handles. Why? Wale watu walikuwa behind hiyo vitu walikuwa na wrangles between the two functions. Wakaenda Communication Authority of Kenya, group ikafungwa na Secretary General. How do they want to sell their product?
And then number two, pia kuna unajua saa hizi naweza sema kwamba kuna publicity iko na ni nyinyi wenyewe mnafaa kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna TikTok.
Facebook, Twitter, TikTok.
Inafaa kuwa mimi husema the most undoing thing kwa hizi club zetu ni the structures, yeah? We don't have structures. All of them, they are not structured. Kuanzia Gor Mahia, FC Leopards na nini. Kwa sababu with a well structured team, hizi vitu tunaongelea hapa hata zingekuwa. Kwa sababu jamaa, I'm the chairman, you are the treasurer, you are the secretary general. Hapo chini lazima kuwa na departments kama hizo za marketing nini. So kila mtu apewe jukumu yake. Lakini sasa wewe unataka kuwa kama chairman, unataka kuchukua ama secretary ama treasurer. Unataka kufanya kila kitu. Hauwezi bwana. Kuna zingine zitaanguka tu. Somebody should be somewhere who is answerable, yeah? Hii kifail unajua mazejo Rashid nilikupea kazi. Unaelewa? Fail. So ni mimi na wewe. I fire you straight away. So unajua once vitu kama hizo ziko kwa klabu, somebody umempea kazi. Vile nani amesema Bram kwamba wale vijana wa media they're not empowered, yeah? So how do you expect them? Watoe pesa yako kwa mfuko wakuja kufanyia kazi. And then again mzee mzima Kiarie amesema nini? Amesema kwamba you don't even appreciate them. Again, you have to appreciate what these guys have done. So ukiangalia yote in a nutshell, Gor Mahia na FC Leopards wote, my friend, this
Hata shida. Maanake nakumbuka sasa hivi unapozungumza Ambani, na maanake umecheza dabi ya Kariakoo. Umeweza kuona kwamba walikwenda kule Zanzibar katika mashindano, lakini kila timu walikuwa inajaribu kwamba wana siku ambao wanauzia mashabiki membership, wanakwenda kufanya hivyo, wanauza merchandise, wanafanya nini na kila kitu away ya kuweza kusaidia timu kusonga.
exactly
Na kuna
wanaenda mpaka zile children's home, unaelewa? Hiyo tayari ni marketing, wana market club. Unaona? Mimi nilikuwa mimi nacheza Yanga. Na mara yangu ya kwanza ile nimeingia tu kucheza Tanzania, sikuwa na experience yote ya kucheza derby ile Tanzania. Lakini boss, a month tu ile pressure unapata kama mchezaji mpaka unashindwa hapa kunaendaje. Tayari matatu, zile matatu za kuzunguka Kariakoo wapi nini, tayari ushajua kwamba hii matatu hii ni ya mtu wa Simba, hii ni ya watu wa Yanga, kwa sababu vibendera vishaanza kuuzwa one month tu, hii ni ya yellow, green, red nini. Sasa hapo tayari ile hype hiyo game ishaanza. By the time inafika hiyo wiki mzee, Simba na Yanga zenyewe hata haziko Dar es Salaam, wote wametoroka mji.
no.
Simba imeenda Zanzibar, Yanga wamepelekwa Pemba Island huko ama si wapi. So unajua hiyo tayari hey, exactly.
Set mode ya game. Naam, sasa kuna kitu nataka tuzungumze na labda nitamleta Abraham. Lijaribu na jaza study na ukasonga. Tumeona juzi wakati wa kombe la dunia ma legends wote waliletwa kama ma ambassadors, mabalozi, wakawa wanauza World Cup Qatar.
Yeah.
Tumeona hata wale watoto wako wanacheza hapa wa Uganda wakapelekwa wale wakaenda kuuza Qatar. Ni kwamba ni ndio the biggest tournament, lakini hata hawajalala katika marketing.
Kweli?
Kumaanisha kwamba huwezi kuwa comfortable, lazima upush kadri ya uwezo wako.
Yeah.
Tumekuwa tukizungumza haya mazungumzo, labda ni muda tofauti, lakini same message kila siku. Tufanyeje? Kwa sababu nafikiri sasa hivi ni kutafuta suluhisho, maanake wadhamini wameanza labda pengine kurudi, si kama vile juzi na jana. Tunawataka wengi, lakini wameanza kurudi. Tunafanya nini? Tuna miujiza tunaweza fanya kuanzia leo kabla Jumapili.
Rashid, hii ya dabi imeenda.
Tuanze na hii ya dabi.
Hii imeenda. Hii wachana nayo. Hii wachana nayo. Sasa tugange yajayo.
Kwa hiyo hakuna kitu tunaweza fanya kusalvage hii.
Hamna.
Amna.
Hamna, hamna. Wale watakuja wangekuja hata kama dabi ingekuwa kesho. Wale hawatakuja, kuna wale hawatakuja kwa sababu hawataki na mambo mengineo. Lakini ya Sunday siwezi sema ya kwamba ati watu watakuja stadium Jumapili kwa sababu marketing imefanywa between today and Saturday, no. Wale watakuja ni wale wapenzi wa mpira and nothing else. So mimi solution yangu ni very, umeongelea mambo ya legends. Boniface Ambani yuko hapa. Wako na timu yao ya legends. He is a former FC Leopards legend. Mimi mwenyewe niko hapa. I'm a former Gor Mahia legend. Club zetu zinafanya nini? Tuko na Boniface ako kwa timu ya former ex Kenyan Internationals.
Naam.
Mimi nipo kwa ya former Kenyan Premier League Pros.
Naam.
Club zetu kitu inafaa kufanyika. December Tosha walikuwa Kakamega kwa tournament yangu ya Samitsi.
Naam.
Before the final lazima tunakuwaga na curtain raiser traditional ya legends against a local team.
Naam.
Boniface Ambani juzi ameenda tournament Nyanza. Waliitwa ex internationals, curtain raiser, ex internationals na legends wa huko. Unanielewa?
Naam.
So Kenyan Premier League clubs, Gor Mahia na FC Leopards wako na mechi saa 9. Mbona wasiweke former Kenyan Premier League Gor Mahia players at 1 p.m. playing against former AFC Leopards players.
FC Leopards.
Kina Ambani wako hapa watacheza. Mimi nikiitwa nitacheza.
Na inavutia mashabiki.
Na tutawaita hata nyinyi mtacheza. Na kuna mtu atakuja kuona Rashid akipiga mispass.
Naam.
Manake niliona ile video.
Haiwezi tendeka.
Kuna mtu atakuja kuniona mimi nikipiga panenka.
Naam.
Unaona? So hizi club zetu going forward we need to empower. First of all tuanze na media team.
Shikilia Bramwell, tarudi kuzungumza kwa kirefu, tukachukua mapumziko mafupi, lakini nilikuwa nazungumza kuhusu umuhimu wa kuleta ladha katika ile ligi. Ndio maana na wengi huwa wanapelekwa kule nyumbani na wanakuwa appreciated sana, na pia mbali na kuwa appreciated wanakuwa ni role models kwa vijana. Nasema kama Ambani alifanya, hata mimi one day nitafanya. Je, tunaweza kufanya hivyo ama hatuwezi? Tutazungumza na mengine zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu, na pia tukizungumza sasa hivi kocha wetu ashapewa kandarasi. Je, wadau wanasemaje? Anzie wapi amalizie wapi? Ona mengine baada ya muda usiokuwa mrefu.